Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Saa 2 hii na dakika 5 ya Marekani, na nawashukuru dada Naomi na watu wa Sauti wa Tanzania kuwepo, lakini bwana Mwafilombe tulikuwepo usiku kucha hapa, nikakuacha nikaenda kulala. Kiukweli kama tulivyoongea bwana Mwafilombe jana, hii Sauti wa Tanzania wengine ni redio, wengine ni sehemu yao ya kutembelea, wengine ndo faraja yao, wengine ndo sehemu ya kusikiliza Watanzania wenzao ambao hawajawahi kuwasikia. Wengi wanakaa sana na wazungu huko, wengine ni sehemu ya burudani yao, wengine ni sehemu ya kujua mambo ya Tanzania yanayoendelea kwa kidunia, lakini wengine ni sehemu ya kujifunza mambo ya kiharakati, maana nisiseme siasa, mambo ya kuhusu Tanzania na nchi yao. Na ni sehemu ya kutukusanya sisi wote Watanzania walioko sehemu mbalimbali, tunaunganika kwenye platform moja, tunakuwa wamoja na kuongea kitu kimoja kwa ajili ya nchi yetu. Na kwenye hilo mimi nawashukuru sana, na ndio maana tuko hapa. Hilo ni moja. La pili ni naam.
Kakaruge, na kuongezea lingine, wengine hii wameichukulia kama ofisi kuja kupokea mishahara kutoka kwa Samia wakijiita askari wa mtandaoni. Usiwasahau nao pia, tunakesha nao wote hapa. Asante.
Oh, yes, thank you my brother. Yes, okay, na hiyo ni ngoja ni add. Hii ni sehemu vile vile ya watu kujipatia kipato kwa ma CCM wa TIS, usalama wa taifa, kumpiga bibi wa Kizimkazi, kujifanya wanakaa hapa wako full time job, wako full time job here, kazi kuamka na kushinda hapa na kuchukua umbea na kumpelekea, alafu mshahara unaingia, watoto wanaenda shuleni wanakula. Kwa hiyo Sauti ya Tanzania si, niongezee na nyingine. Hii ni sehemu vile vile ya watu wa content creators, wanaita content au content, vyovyote mtanirekebisha. Kiswahili Kiingereza sio cha Bimsumi. Moderator makini anajiita mwenyewe Bimsumi sasa hivi. Hii ni sehemu vile vile watu namna hiyo kujipatia kipato cha watu wa kutengeneza zile content na kuzirusha kwenye YouTube, wanasomesha watoto kwa kupitia Sauti ya Watanzania kupeleka YouTube na kupata watu wana subscribe, alafu wanaingiza chochote. Kwa hiyo Sauti ya Watanzania, napingana na mtu anayesema kimekuwa kijiwe. Nikisikiaga mtu anaongea hivyo huwa nashindwa kumjibu, lakini nakaaga nasikitika sana. Hiki sio kijiwe, vijiwe ni vile vya kahawa, kupiga stori za kutaka kwenda Ulaya, kuzamia ndege, hujafika unataka kuzamia. Hivyo ndo vijiwe, stori za uongo uongo. Hii ni sehemu ya mafundisho, ni platform kabisa kubwa ambayo sasa hivi inafahamika Tanzania, inafahamika kwa vijana wa Gen Z everywhere, inafahamika kabisa. Kitu tunaanza kukiheshimu sisi wenyewe, tunakipa heshima na wengine wanakuja. Huwezi ukakivunjia heshima alafu ukategemea mtu mwingine atakiheshimu. Kwa hiyo tunaiheshimu sehemu yetu takatifu, tunaiita. Hilo ni la tatu. La mwisho nalotaka kusisitiza, jana tumeongea vizuri sana. Tumeongea kuhusiana kuongea na maseneta, kuwatumia barua pepe, kuandikia ujumbe, kuwapigia simu, kuwaelezea, kuwatumia videos na kila kitu. Hiyo kazi najua itakuwa imefanyika kwa sababu tulichokipata jana wote tumefurahia hapa. Hakuna ambaye hajafurahia, mpaka vijana wa Gen Z wamefurahia kabisa. Nilichokipata mimi ambacho kimenifurahisha na ndio maana nimeamka asubuhi na mapema hii kuwashukuru, ninaweza kusema kwamba Sauti ya Tanzania imeunganisha sasa watu. Kilikuwa ni kilio chetu kikubwa, imeunganisha sasa ile gap lililokuwepo kati yetu sisi na vijana wa Gen Z na watu walioko Tanzania na wale wako huku. Ile gap tumeifuta sasa, nao tunaongea kitu kimoja. Walioko TikTok wanaongea tunachoongea sisi, wote tunaingiliana. Sasa kusema kuingiliana, hilo neno usilitafsiri kama wewe, sijamaanisha kama unavyowaza hapa. Yani tuna exchange watu wa TikTok wako Clubhouse, wa Clubhouse wako TikTok. I think ilikuwa ni kilio cha kikubwa sana cha Dr. Slaa miaka mingi kuweza kuunganisha watu. Kama Sauti ya Tanzania itaweza kufanya kazi ya kuunganisha haya makundi tukajiunganisha wote. Ndio maana jana nilikuwa nimekaa hapa nikamsikia Dr. Slaa yupo Discord.
Kazi ya Sauti ya Tanzania hiyo. Nikamsikia Dr. Slaa yuko Discord, anaunganisha kundi, anawakilisha kundi loko Discord kule la vijana wengine Gen Z kule.
Jana Dr.
Lote
Slaa tutoroka kaenda kule.
Ni mwenyewe nimekaa hapa nilipomsikia tu anaongelea Discord nikasema amefika fikaje huyo mzee huyo. Unaona bwana? Lakini mimi nimefurahi nikasema ndo kazi ile ambayo tulikuwa tunasema ni lazima tufanye kazi ya kuunganisha watu. Ilikuwa ni kazi hiyo ilikuwa bidi tuifanye. Ili tulikuwa tunaongea neno moja, wa Discord wanaongea hilo hilo na sisi tunaongea hilo hilo, wa TikTok wanaongea hilo hilo, sisi sote tunaongea hilo hilo. Kwa kweli haikuwa kazi ndogo, msifikiri vimekuja kuja hivi. Ni katika mwendelezo ule ule kila siku kuwa nao, kuwa nao, kuwa nao, kuwaelezea mpaka wakakuelewa na kuamini kwamba kweli sasa wote tuko tunapambania kitu kimoja. Kwa nini naongea haya? Kwa hiyo jana nilikuwa nimekaa kwenye TikTok nikaona vijana wanaongea wakiwa wanafurahi, wanamwenya, wanasema kaka zetu wa diaspora kwa kweli tumefurahi, tumewapenda sana, na waambie kaka zetu kakaruge huko no, kwa kweli hii imetufurahisha sana na tunafurahi kuwasikiliza. Yani mimi nilijisikia furaha sana kwamba hiki ndio tulikuwa tunakitafuta siku nyingi. Tusiwe tunaongea huyu anaongea cha kwake, yule wa kulia anaongea cha kwake, yule anaongea cha kwake, yule anaongea cha kwake. Watu wa Sauti ya Tanzania wakituuliza sasa tunataka tufanye kazi ground, ground tunafika vipi na hatuna watu, tunawafikiaje? Maswali yalikuwa magumu hapa miaka wakati tunaanza hapa Sauti ya Tanzania, watu walikuwa wanakuambia tunataka tupeleke hii taarifa ground kule nyumbani. Sasa tunawafikiaje watu wa nyumbani? Ndo hapo swali lilikuwa kizungumkuti. Lakini sasa hivi tukitaka kuwafikia tunaunganisha haya makundi yote, Discord, TikTok, yote hao watu wengi wa TikTok wako nyumbani kabisa Tanzania. Unaona bwana, hapa namba kubwa wako Europe, wapo Marekani na nini. Kwa hiyo Sauti ya Tanzania imefanya, ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwenye hilo. Sasa baada ya kupata taarifa nzuri nyororo na mororo nzuri kabisa inayokuja, taarifa inayokuja unaweza usipende, lakini ndio hivyo, lazima niiseme. Tumepata kuhusiana na maseneta, tumefurahia kuhusiana na maseneta, tumependa, imelipa vizuri mpaka kaka Okoka jana akasema jamani, story hizi tusipige story nyingi, tupunguze story ili kusudi ya leo iende kama ilivyosimama yenyewe. Yani tusichafue tukaipigia story ya jana, tupange mikakati. Na kweli ikawa mikakati na ikapendeza, wallahi wa billahi, na wapieni ndugu zangu, ilikuwa ni murwa kabisa. Kila mtu jana alisuzika roho yake. Lakini tukasahau kitu kimoja ambacho hatujakipa muda wa kukiongelea, maandamano. Maseneta ni nzuri kabisa. Mwe, I love it. Mwe, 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 mwe. Maseneta tumefika vizuri. Yes. Vipi kuhusiana na maandamano ya Sabasaba ambayo yamebakiza wiki kadhaa sasa hivi, yani yamebakiza wiki tatu. Ehe, hiyo nguvu yake tumeiwekeza kiasi gani? Tunafanyaje kufanya hili jambo liweze kutokea? Vijana wa Gen Z wameshafanya, mmesikia wanafanya ya kwao kule, na sisi tunaweka mchango gani kwenye haya maandamano? Hili ikisije kafeli tukaanza tuwe wote wote tuweke miguu miwili humu, wote wote, kila mtu ahesabiwe. Zimebaki wiki tatu na siku kadhaa, tunafanyaje ndugu zangu maandamano yaweze kutokea, ijirudie ya Mo 29? Maana maseneta tumeipenda. Vipi kuhusu maandamano yanayokuja haya? Yameshafika kule ground, yenyewe mnayaona, tunawafikiaje? Maana maseneta ni nzuri, lakini maandamano ndio yatapigilia msumari wa mwisho. Kwa hiyo focus yetu lazima sasa akili kwamba haya maandamano yanatokea vipi, yanafanyika vipi, yataweze watu wa Dodoma hapa hapa Sauti ya Tanzania kuna watu ambao wanawajua wajumbe sijui Dodoma, wana watu Dodoma, wana watu Singida, wana watu Kahama, wana watu Dar es Salaam, wana watu Mwanza. Watu wa Mwanza mmewafikia, mmewapigia simu, wanajua kuhusu Sabasaba, wanajua kwamba kuna maandamano ya tarehe 7. Hiyo nayo tunataka tusikie. I think wiki zinazokuja hapa tutaanza kupandisha watu, tunawauliza bwana, umewapigia watu wangapi huko? Tupe mrejesho Mwanza wanasemaje? Unamfahamu nani wewe Kahama? Tupe mrejesho Kahama wanasemaje? Umepiga kweli simu? Kwa vitendo tusikie ndugu zangu, maneno tumeshasema. Na mimi hapa nalia Na Chadema. Kwenye stori nzuri nilivyoanza mmezipenda, mmesema Ruge shikilia hapo hapo. Sasa nakuja msioipenda nikitaja hiki chama. Chadema wanatuambiaje kuhusu maandamano ya kwenda kumkomboa mwenyekiti Mheshimiwa Lissu? Mimi nina uhakika Chadema hawana maandamano ya kwao peke yao, wana maandamano ambayo yataunganisha wote kwa ujumla, kwa sababu na uzuri kabisa ni busu kabisa mwe. Mheshimiwa Heche alishatuahidi yatakuwepo. Kwa hiyo ninachokiongea kipo kwenye mdomo wa Mheshimiwa Heche. Alituambia kwa mdomo wake kwamba wataandaa maandamano ya kwenda kumkomboa Mheshimiwa Lissu. Mbona watu wanaanza kupungua hapa? Palikuwa pamejaa. Dada Naomi, wanaanza kupungua kwa sababu gani? Msipungue, hii ni ya kwetu. Hii sasa ndo hii ndo uzuri wenyewe sasa. Ndo uzuri wa jambo. Tunaanza unachokipenda alafu tunakuja na kile ambacho ukipendi. Chama pendwa kilituahidi maandamano morolo, maandamano ya kumkomboa Mheshimiwa Lissu. Sisi sote tunaamini yale hayakuwa maneno ya Mbowe. Maana Mbowe ndiye alikuwa anafanyaga siasa za kutikisa kiberiti alafu anasikilizia, hamaanishi anachokisema. Anatikisa alafu anasikilizia kuangalia nini kitatokea. Sasa siku zinayoyoma, hatusikii tena neno, mheshimiwa anaozea ndani. Sasa vijana, kuna maandamano, kwa nini tusitoe booster hapa? Booster ni kubusti haya ya Sabasaba, kuyabusti. Na usije ukasema hatuwezi Chadema haiwezi kutangaza kwa sababu kile ni chama. Wameshayasema hadharani kwamba watafanya maandamano. Siwawekei maneno mdomoni, wameshayataja, wameshaongea. Na Mnyika alishindilia kule Arusha, jamani, tunapiga mikutano miwili alafu tunakiwasha barabarani, si ndio mnavyotaka? Ndio, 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 ndio. Wote tukashangilia, maneno yakawa matamu yale matamu. Toka ameongea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku zinayoyoma, ya nne, ya ngapi? Sasa watu wanaingiwa na wasiwasi, shehe. Shehe, shehe. Watu wanaanza kuingiwa na wasiwasi, wanajiuliza isije kawa ni maneno tu yale, ilikuwa ni kuwafurahisha watu, litokee vibe. Unajua vibe, vibe, una vibe kaka, unataka ku vibe. Isije kawa ilikuwa ni ku vibe kaka, tupate vibe nini? Hapana. Tunataka, ndo maana uongozi wa leo tunauamini wa mheshimiwa makamu mwenyekiti Heche, tunauamini kwamba si maneno ya vibe, ni maneno ya ukweli. Unachokiongea unakimaanisha. Na kwenye hili tunaamini kabisa si maneno ya kwamba Chadema watakuwa na maandamano yao wenyewe wanayaandaa kwa ajili ya mheshimiwa Lissu, yani wana kwao peke yao ambao wameshayasema. No, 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 kwa sababu hiyo itakuwa ni downfall. Ukienda hiyo itakuwa ni downfall kwa sababu watu watayapiga teke, wataona kwamba kumbe ni ya Chadema. Kwa nini tusiunganishe kwenye hii Sabasaba? Hilo ndio swali la msingi. Kwa nini platform sasa zikasema kwamba siku imewadia ile tulioisema Sabasaba hii tunavunja ukimya, ndo maandamano. Kigugumizi kinatoka wapi? Hapo tutapata labda ufafanuzi kutoka kwa Dr. Slaa, ndio maana mzee wetu yupo hapa kwa ajili ya kutufafanulia. Maandamano ya Sabasaba yamesha tayari, vijana wameshaanza kufanya challenge, wako tayari. Yako moto, yameanza kushika kasi. Lakini hiyo naliwachie ninyi ndugu zangu wa sote wa Tanzania, mliangalie. Na mimi niko hapa ili kukosolewa kaka. Mimi sio dikteta kama Samia kwamba sikubali maoni. Watu wengi wakisema, wakiona mimi nitawapa wengi, wanasema wengi wape. Wengi wakisema bwana Ruge kausha kwanza, achana nalo, twende na hili. Wengi wape, na mimi nitakubali. Na mimi siwezi kusimamia na kamsimamo kangu tu mimi peke yangu. Mimi nani bwana? Kauli za wengi ndio kauli ya Mungu. Na mimi nitawasikilizeni, nasema okay sawa, basi la kwangu mimi nalifuta. Lakini jambo zuri jingine, hiyo mimi nimelipenda. Sauti ya Zege, mbunge wa Kawe, amejiunga rasmi na Chadema. Hiyo ni rasmi, officially now. It's official. Now amejiunga na Chadema official kabisa sasa. Sauti ya Zege. Sauti ya Zege kwa kweli tulimisi sana Sauti ya Zege. Hakuna mtu aliyekuwa ananiumiza mimi kama Sauti ya Zege. Yaani kumuona akiwa bungeni kule anachukua mishahara haramu, Sauti ya Zege alikuwa ananiuma sana.
Nilichokuwa nakiomba, nilikuwa nakiomba, naomba asijiunge na CCM, akatamka kama wale wakina Esther Bulaya walichokifanya. Sauti ya Zege amebaki kuwa wa ukweli, hata alivyoombwa na CCM ajiunge na CCM akakata, akabaki. Hata alivyoomba ajiunge na Chauma akakataa kujiunga na Chauma, akabaki, atasema mimi nitabaki kuwa hivi hivi. Na mimi nilikuwa najua kwamba Sauti ya Zege akijiunga na Chauma ama na CCM, siasa ndo kwa heri, ndo kifo hicho. Maana siasa ni mchezo mchafu, unaweza ukakuzamisha kuzimu, kaburini, usiamke tena milele na milele, wananchi wakakuamini tena wakakumaliza. Ama unaweza ukajitengenezea heshima milele na milele ambayo itabaki kuheshimiwa mpaka kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nilivyoona Sauti ya Zege amebaki kama alivyo, lakini mishahara aliichukua, aliilamba ile. Ile kaomba msamaha, kwa kweli kaomba msamaha mara 70. Na mimi niko hapa kwa ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, Sauti ya Zege tumsamee. Niko ndio amechukua, ndio alifoji barua kipindi cha Mbowe. Mimi nahisi ile Mbowe hakuifoji Sauti ya Zege, alifoji Mbowe mwenyewe. Mimi na tumpokee huyu angalau huyu tumpokee kama kuliko tofauti na Msigwa. Huyu tumpokee hata kwa bashasha, kwa sababu najua chama pendwa tukiongezea hiyo namba, ngoma hii imefufu, yani imekombolewa. Hii chama itakuwa imekombolewa upya, yani imeanza upya, kwa sababu nakuwa najiuliza pale Heche, Sauti ya Zege pale, yule dogo janja Mainyira pale, alafu na hii ngoma, alafu Mheshimiwa Lissu anatoka ndani, hiyo ngoma itakuwaje? Ndio maana naiona kabisa, naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, ninaiona kesho ya Chadema. Lakini kuongea hivyo haimaanishi kwamba Chadema si hatuwadai maandamano. Tuna deni la maandamano, tufurahie, tuione kesho. Deni la kumkomboa mwenyekiti Mheshimiwa Lissu ni la kwetu, ni la wanachadema, na siwaekei maneno, mmelitamka wenyewe kwenye mikutano ya hadhara. Ni hofu yangu na uoga nilionao, msipowekeza nguvu kwenye maandamano ya Sabasaba ikaenda wakaifanya watu kimya kimya wao kama wao, alafu mkaja mkaitisha maandamano sasa nyinyi wenyewe, wananchi hawatakuwa sehemu yenu. Hiyo hofu naiona, ninaiogopa hiyo. Wananchi watawatelekeza, watayaignore na hayatafanikiwa. Watayapa neno kwamba hayo ni maandamano ya Chadema, tulivyokuwa na ya kwetu hawakuyasapoti hawa jamaa. Hiyo inanipa wasiwasi mkubwa na ukakasi. Sasa wasiwasi wangu uliobaki, watu wa Sauti wa Tanzania, nini malengo, nini tumedhamiria na nini tumepanga katika maandamano ya Sabasaba? Nini strategies, tunafanyaje? Wiki zimebaki chache, tumesimama wapi kwenye kusambaza vipeperushi? Tumesimama wapi kwenye kupigia watu simu? Sisi kama Sauti ya Tanzania hapa, wanaharakati kweli kweli, wabobezi, tumesimama wapi kwenye Sabasaba hii ya maandamano haya? Mchango wetu sisi uko wapi? Unajionyesha wapi? Yani kwamba ndo Sauti ya Tanzania hii hapa, hii ndo nembo ya Sauti ya Tanzania kwenye maandamano haya. Ukituangalia utatuona Sauti ya Tanzania hii hapa kwenye maandamano ya Sabasaba. Mimi na pozi hapo, naweka kituo, nikupe moderator makini dada Naomi, nikupe waadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msinichukie ndugu zangu, Ijumaa ya leo, Jumamosi ya leo, Jumapili ya leo ni njema kweli kweli, yani kuliko hata ile ya jana. Nashukuru sana dada Naomi bwana, mimi nimepozi hapo. Kadi ninavyoendelea kuongea naona watu wanapungua, wanapungua, wanapungua. Sasa sijui tatizo ni nini dada Naomi, lakini nikurudishie kipaza.
Hakuna, usiombe msamaha. Ruge, umeongea vizuri sana. Hakuna kuomba msamaha hapa, hakuna mtu anayepungua.
Yaani kaka Ruge bana. Yaani kila unapoendelea kuchoma msumari ndo watu wanapopungua. Yaani
Ruge anatukorofisha hapa. Hii Sauti ya Tanzania, hakuna mtu akupungua hapa. Pumbavu. Ruge, hebu rudi hapa.
Kaka Ruge, mimi kiukweli nimepokea na nimefurahiwa sana na maongezi yako. Niseme tu kitu kimoja, Dr. Wilbrod Slaa angetubebea ujumbe wetu huu, huenda tungepata majibu ambayo Kidogo yangetufikisha pale ambapo tunafikiria kufika. Kiukweli tungefanya jambo la msingi sana, tumrudishe Dr. Wilbrod Slaa. Mzee Mwafilombe, hebu mpigie Dr. Slaa, mwambie arudi, tuna kazi naye hapa, tuna shida naye. Maana Kaka Ruge kauliza swali yeye akiwa kama mjumbe kutoka Chadema, na angeweza kutujibu kutokana na swali ambalo Kaka Ruge kauliza, je, kwenye maandamano haya ya Sabasaba Chadema wana mchango upi dhidi ya wananchi ambao wananchi wanawapambania Chadema na Chadema inawapambania wananchi? Kwa nini tusiungane nao kwenye hii safari ili kufika tunakotaka kufika? Kama ni kwa Lissu ni njia tutapapitia pale, lakini njia yetu ni ile ile nyembamba iendayo mbinguni. Sasa kama ameondoka, mimi nilikuwa nataka ni kuagize Mzee Mwafilombe, popote pale utapokutana na Dr. Slaa, mweleze kwamba sisi Sauti ya Watanzania wana diaspora tulioko katika nchi mbalimbali za duniani, tunaomba atupelekee ujumbe huu kwa Mheshimiwa Lissu gerezani, atutumie angalau kimemo cha kutuambia kwamba, na tunaomba ruksa kwake aiambie Chadema tarehe 7 mwezi wa 7 tuingie nao barabarani kwa ajili ya kuikomboa nchi na kumkomboa yeye kutoka kwenye magereza. Mzee Mwafilombe, umenisikia?
Nimekusikia vizuri sana. Hii swali sio kwa Dr. Slaa peke yake, hii ni kwa mwanachama yote wa Chadema humu ndani. Hii imewaingia. Swali lako ni vizuri sana, umearticulate vizuri, kila kitu kimeingia kwa wanachadema wote humu ndani. Nafikiri hii wazungu wanasema message send, message delivered, imefika. Tunaomba jibu hilo tu, tunaomba jibu. Nafikiri umenielewa.
Asante, nimekuelewa. Haya, sasa najibu kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, kwa sababu hii Sauti ya Watanzania haina mwenye nyumba. Sisi sote ni wenye jengo, na sisi sote ni mabati, sisi sote ni matofali, sisi sote ni mawe, sisi sote ni light na nini na kila kitu. Sisi tumekamilika. Kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, huenda nikawajibia hiki kama kitakuwa kimepelea. Kaka Makti yuko hapa, dada Naomi, mzee Mwafilombe yuko hapa, Shujaa na wengine wote ambao wako hapa chini, kaka Jordan, Samueli, Masinde, Mwaura ndugu yangu, shemeji upo. Kwa hiyo nafikiri atatusaidia na yeye namna ya kuweza kuliwakilisha hili kwa niaba ya Sauti.
Nipo, nipo.
Sawa, nashukuru shemeji. Kwa niaba ya Sauti ya Watanzania niseme tu kwamba kaka Jay, ukiwa ni miongoni mwa timu wana Sauti ya Watanzania, unajua mchango wetu dhidi ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7.
Asante, asante.
Tuna mengi tumeandaa, tuna mengi tutayafanya kwa vitendo, na tutaungana na wana Watanganyika kuhakikisha kwamba tunakwenda nao pale watakapoweka miguu tutaweka nao, wakinyanyua tutanyanyua nao, watakapokufa tutakufa nao, watakaposhinda tutashinda nao. Nimeajibu hayo. Kama kuna mwingine kutoka hapa ndani ya Sauti ya Watanzania anaweza akaongezea kutokana na swali ambalo kaka Ruge amesema, je, sisi wana Sauti ya Watanzania tumejipanga vipi kwa ajili ya kukutana na watu ambao wako underground ili kufikia maandamano yetu yakamilike. Asante, ni yao yangu machache. Nafikiri narudisha sasa maiki kwa moderator dada Naomi. Mungu akubariki. Uwepo wako ni uwepo wa Sauti ya Watanzania kuwepo hapa. Asante.
Kaka Kevin, samahani, naomba niongezee kitu hapo kidogo. Mimi katika haya masuala niko tofauti kidogo. Halima nampenda sana, ninajua kazi yake aliyokuwa anaifanya. Ninajua Magufuli aliwaachia madeni makubwa kwanza ya personal, wakashindwa kuyalipa kwa sababu walikuwa wanatumia pesa nyingi kuendesha chama, na hayo madeni ilikuwa waende iza mali zao zote kuuzwa, wakose pa kukaa, na wakaamua kucompromise ili kuweza kuendesha maisha yao. Hizo ni story ambazo hawezi kutuambia, lakini mimi ninajua finance zinavyoenda. Pengine wakaweza kuyakamilisha hayo madeni, na sasa hivi wanajaribu Kucompromise kurudi tena kwenye siasa za namna hii. Mimi ninafikiri hazitufanyii sisi wema, na labda wamejifunza jinsi ya kuishi hii dhoruba waliopitia, labda wamejifunza jinsi ya kuishi, lakini kuna wengine wataendelea bado kucheza hii michezo ya kuvimba, kujipatia vipato, kufanya nini ili waweze kufanya vyovyote wanavyo. Mimi ninawauliza swali moja tu, kama kuna mtu anafikiri finance kwake zilikuwa kubwa, labda akaamua kucompromise, Lissu aliwezaje? Hilo ndo swali moja nauliza. Badala ya kurudi Chadema na kufanya nini, mimi na waadvise wajifunze kuishi kadiri ya mifuko yao ilivyo. Yaani kama kitu ukihitaji usikifanye. Haya mambo ya show narudi Chadema nafanya nini kwetu sisi, mimi kwa mfano jana nilimwandikia Ted Cruz, mojawapo ya pointi zangu nilizoziweka nilisema kwamba Tanzania hakuna demokrasia, wanasiasa wanateswa, wanauawa, viongozi wa imani wanachinjwa, wanalawitiwa. Sasa inabidi niende kurevise mimi niseme wanasiasa wako vizuri. Tutamwambia nini huyu Ted Cruz? Wanachokifanya CCM na kuhakikisha hawa watu wanawahi kurudi kabla Lissu hajatoka jela, kwa sababu wanamjua msimamo wake Lissu na wanajua ni nini kitatokea. Na mimi nakuhakikishia Godbless Lema anajua tarehe Lissu atakayotoka jela au atakayouawa, kwa sababu ndo anakuwa wa kwanza kuanza kuandikia vitu. Haya mambo yanachosha image na muda ambao moderator hapa wanatumia Clubhouse kupiga kelele. Yaani wewe huwezi ukapiga kelele. Mimi nilifikiri njia ya kuwaondoa CCM madarakani na kwenye ramani ya Tanzania ilikuwa perfect sasa hivi. Acha wafunge siasa. Unavyosababisha maisha ya watu kuwa magumu, kukosa ile medium na sehemu ya kuongelea, ndiyo joto hili lingewatoa watu moja kwa moja na chuki ndani ya jamii. Mimi nakuhakikishia hawa watu wasingeweza kuishi, lakini sisi tunataka vyote. Yaani utawezaje wewe kupata huruma ya watu wa Ulaya wakati wanaona hawa wewe unawaambia hakuna siasa, hakuna mwanasiasa anaweza kufanya siasa, wakati hao wanakaribishana, wako busy wanapiga nani. Mi as much as ninatambua michango yao katika siasa, ninafikiri michezo wanayoicheza ni hatari kuliko michezo wanayoicheza CCM. Sijajua calculation yao ni nini, lakini mimi nina uhakika hii fight vijana waliouawa Oktoba 29 na kuhakikishia, na nyote mnajua hapa, hawakuwa Chadema wale walikuwa ni watu waliochoka. Sasa hivi tuko sehemu sisi hatuhitaji Halima Mdee, you have been away, hatukuhitaji. Unaweza ukatusupport bila, kwani sisi nani hapa ametangaza kwamba amerudi Chadema? Nyie mnajua mimi ni chama gani? Unaweza ukaunganika na fighters ukafight bila kuchafua image na hii movement. Tuwabane CCM pazuri na tutengeneze uwanja ambapo Halima Mdee ataingia kwenye siasa asiweze kusumbuliwa siku nyingine, hata kama anasimamia kitu gani. Si, mimi labda mimi nakosea, mimi ninafikiri kwamba hawa akina Lema wameteswa mno, labda mimi nakosea, labda sisi wanatudanganya. Sasa tuta afford vipi brother? Tuta afford vipi sisi kusimama? Yani mnapigania kitu alafu wanakuja wanafanya formation fulani, yani CCM wanaiba, wanafika sehemu wanasema ah, basi turudishe hiki kitu, warudishe hiki kitu, wafanye hivi, tufanye hivi. Mnaenda mnacheza michezo hiyo hiyo, baada ya miaka 5 wanaanzeni kuwatwanga tena, tunarudi kwenye kilio kile kile. Haya mambo tutayafanyaje? Tutayamaliza lini? Mimi ninafikiri hii michezo haiwatendei haki vijana waliofariki na sura yake, yani mwisho wake mimi ninapouona tunaenda hawa watu unaweza kuwaita kwenye maridhiano wakaenda, Hawa watu unaweza ukawacheza. Mimi sijui wanafanya kitu gani, yani mpaka waanze kuchezeana chezeana hivi hivi. Naona bahati mbaya sura zetu sisi za siasa ziko kwenye vyama, haziko kwenye human capital kama tunavyofanya sasa hivi. Mimi ninafikiri human capital ndio ingewatoa CCM kama wangetokea kina Humphrey Polepole, wakatokea kina Gwajima, wakatokea kina Bashe, yani kila mtu akaanza kuform magrupu yakafoma magrupu, huu moto huu ndio utakuja kuwa mkubwa na kuitoa CCM. Wakaja hawa wa Chadema wachache hawa waliokuwepo katika mazingira magumu hayo. Mimi sipendi ndugu zangu, sipendi kabisa. Yani watu wanateseka mno. Hawa wanasiasa wote karibu wote walikuwa in exile at some point, familia zao wengine bado ziko exile. Mnaendeleza michezo hiyo hiyo, mtateseka mpaka lini? Hawa watu inabidi tuende nao hivi hivi tulivyokuwa tunaenda, yani tulikuwa tunawafikisha pabaya na tulikuwa na international community backing. Sasa ghafla mnafikiri Halima ana nguvu kuliko international community, au Msigwa atakuja kuongeza value kuliko European Union zile dola milioni euro milioni 150. Anayewachezea nafikiri anawajua vizuri sana na mtakuja kukosa. Sidhani kama mnajali hata heshima ya watu, hamjali kitu chochote, kwa sababu kama mlikuwa mmeisha wageuka hao watu wenyewe, so you don't care. Naona sisi huwa tuna aibu ambayo nyie mnapaswa kuikumbuka, wala sio watu wa Chadema mnawaomba misamaha, lakini hao sio watu. Kumbukeni huyu kaka huyu Lissu huyu, hiyo ndo aibu mnapaswa kuwa nayo. Amtendei haki, mnafanya hivi vituko, yuko jela, anayewatuma anawaambia mfanye haraka kabla hawajamfungulia. Ndivyo ndo kitu anachoambia, mnavifanya kwa siri hivi vitu, lakini tunavisoma kwa sababu tumejua michezo yenu. Na CCM walivyo washenzi, kumbuka waliwahi kuahidi hivi vitu vyote, wakawaahidi vyeo na nini, lakini wengi wenu hamkupata vyeo, na wengi wenu sio kweli kwamba mlikataa hivyo vyeo, ni kwamba hamkuvipata. Sasa walivyo washenzi, wanaweza wakamuua huyu kaka, wakafanya kitu ambacho nyie hamjui, kwa sababu sio kwamba vyote wanawaambia. Wakimuua damu yake iko mikononi mwenu, kwa sababu wana buy into your ignorance. Kuna njia mbili wanaweza kuwatumia, kusiwe na option ndani ya chama ila nyie. Hiyo ni njia moja, au njia ya pili wakakutumieni nyie ili tu aje arudi akute tayari mmeisha rudi, mmeishafanya nini, hana jinsi ya kufanya. Kwa CCM zote mbili zinawezekana, walivyo washenzi, na nyie mnapaswa kuwajua kuliko hata sisi, na sidhani kama zote mbili hamfiti, mko sawa na hizo njia zote mbili. Ya kwanza mpo, hamna cha kupoteza, na ya pili nafikiri mpo kwa jinsi nilivyokwisha waona. Kwa hiyo kaka, mimi nitaka kupakosoa hapa na kusimama ili msimamo wangu ujulikane hapa. Amtendei haki huyu kaka kwa maumivu aliyopitia, kwa hali aliyokuwa nayo. Mimi ninafikiri mngesubiri akarudi, kwa sababu watu wana imani naye. Njooni hiyo siku anatoka mje na nyie kumkaribisha barabarani, amkuonekana mahakamani alipokuwa anasulubiwa, amkuonekana sehemu yoyote. Watu wamekufa, wamezikwa, wamefanya nini, hamjawahi kuongea kitu chochote. Ghafla mmepata uchungu mkubwa, mmeimiss Chadema, mnakosa pa kuongelea, as if sisi wote tunaongea hapa tuko Chadema. Washenzi nyie. Tuendelee kaka.
Hata kidogo. Na ile ndege hata ilikuwa pale, kila mtu, hata Ndugai aliitisha ile kikao na nini na nini, lakini Ndugai marehemu alisema hajui pahali Lissu aliko. Kwa hiyo Lissu hakulipwa hata ndururu. Hajalipwa mpaka leo mafao yake hajalipwa. Lissu mwenyewe alifanya mahojiano. Abdul alimtembelea Mheshimiwa Lissu pale kwake nyumbani Mlisikiza wakati Mheshimiwa Lissu alihojiwa na Chief Odeba. Na Abdul alikuwa ameleta hela na ile bagi kubwa sana, amekuwa ameleta hela. Lissu alisema Lissu ni mungwana, Lissu ni mtu wa integrity and character. Alimwambiaje Abduli, hiyo pesa sisitaki, enda uambie mamako. Anamwambia Abduli enda ambie mamake Samia Suluhu Hassan anilipe haki yangu, posho yake, mafao yake na kila kitu. Abduli alirudi na ile begi lake limejaa mabilioni, akaenda nalo. Kwa hivyo Lissu hakulipwa matibabu, Lissu hakulipwa mafao yake mpaka sasa hivi hata gari tulikuwa tunamchangia anunue. Unaona? Kwa hivyo hiyo point ya kusema ati Halima Mdee walikuwa na shida ya hela it carries no water. It's neither here nor there. Hakuna kitu cha namna hiyo. Jambo lingine, ukitaka kujua mtu ambaye ana msimamo usipoyumba, angalia wakati umeingia katika matatizo. Hata katika wale wanaamini katika Mungu, ukitaka kuona mtu ambaye amesimama imara katika dini yake, mimi nasema habari ya Biblia, ni yule mtu asiyeyumba. Na hii na tuna mfano mzuri sana wa Ayubu katika Biblia. Wanasoma Biblia. Ayubu hakuyumba. Shetani mwambie Mungu ni sababu ya Ayubu unampatia kila kitu, ndio sababu nipe ruhusa, ndio sababu anakuabudu. Mungu akamwambia shetani, enda umjaribu, ila usichukue uhai wake. Akamjaribu, mali yote ya Ayubu ikaisha, akawa mgonjwa mpaka mke wake anamwambia tukana na Mungu ndio ukufe. Ayubu alisimama, hakuyumba. Hiyo liko wazi. Sasa wakati sisi tulikuwa tunahitaji wale Halima Mdee na nini na nini, wao ndio walitusaliti. Sasa mimi nashangaa leo watu wanashangilia mtu kama msaliti namba moja duniani kama Halima Mdee ati anarudi Chadema. What's wrong with you? Ni kule tu mimi sio mwanachama wa kamati kuu ya Chadema ambao ni chama changu. Hata ningekaa katika kama kwambia no. If Msigwa, if Halima Mdee anataka kujiunga na Chadema, can she come as an ordinary member? Kama tu bibi yangu kule kijijini tu, aje tu mwanachama tu wa kawaida, bas, nothing more. Unanielewa? Lakini asikuwe pahali karibu sana cha kufanya hata maamuzi, na pia hata asipewe hata nafasi hata ya kugombea hata nini udiwani in case tukitaka kufanya uchaguzi mpya na huru na haki. Maanake hujui nani anajua CCM ni mashetani. Nani anajua hawa watu wanatumwa Chadema kuja kufanya nini? Who knows? Mnampatia mtu kama Msigwa prominent, alizunguka nchi nzima akishambulia Chadema na nini na nini. I have no objection wao kurudi Chadema. Let them come back. Tuna hata Samia Suluhu Hassan akitaka sahi kujiunga na Chadema, ni ajiunge na Chadema tu anasema, lakini tutamfikisha mahakamani tumstaki herself as an individual in her personal capacity as an individual, sio kama mwanachama wa Chadema, in personal capacity. Hao Halima Mdee hao hao na wenzake, ni serikali tu haijabadilika. Tutataka tujue wakati serikali itabadilika na kutakuwa na utawala wa sheria kwamba je, mliingiaje bungeni bila idhini ya katibu mkuu wa Chadema? Na kwa hivyo zile mabilioni zote walilipwa wakiwa na kina Isabella na nani na nani, zile posho zote, they have to refund that money back. That money belongs to you and me. Ni ya pera yangu na mimi wewe kama walipa kodi wa Tanzania. Hawakufuata utaratibu wa kisheria. So their nomination kuwa wabunge wa viti maalum was null and void. Kwa hivyo hiyo pesa wasijidanganye. Na sasa wanataka kuingia Chadema, wa nini waonekane watu wazuri na nini na nini. Kwani watu wa kamati kuu ya Chadema wamefungwa macho? What's wrong with these people? Kwa nini mnawashangilia watu kama wale? Mnajuaje kama walikubali kutumika na CCM wakati ule ambao tuko tunahitaji sana? Je, mbona saa hii wanarudi na nini wanataka kusimama na sisi? Unaona, unaweza kusema alikuwa na matatizo ya kifedha. So what? Kwani Lissu haishi? Nani ameteseka kama Lissu? Lissu kufikia sasa hivi, na nimerudia, hajalipwa pesa yake ya matibabu ambayo ni haki yake kikatiba alipwe, hajalipwa hata mafao yake kwa ile kipindi alitumikia bunge letu akiwa hata kama chief whip, hajalipwa. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye angetaka hata kujiunga na CCM na nini sababu ya shida na nini na nini, ni Mheshimiwa Antipas Lissu, lakini hajafanya hivyo. Sasa unaleta hawa watu ambao walitusaliti wanaingia ndani ya Chadema. Me, I don't understand. Mimi sielewi hiki chama. Naanza kuwa na wasiwasi. Very sorry to say this. Poleni sana kwa kusema mimi naanza kuwa sana wasiwasi mkubwa sana. Je, ni nani unaweza kusikia hata kesho fulani mwingine amerudi, hata Wasira ameingia Chadema na watu washangilie, hata nani, hata ni aingie cha hata Wasira akitaka kuja, hata Nchimbi akitaka, wacha aje kama mwanachama wa kawaida tu, and then serikali ikibadilika tutamhold accountable kwa ile mambo machafu na mabaya amefanya in his capacity kama Nchimbi. Unaona, hiyo ndio nataka kumaanisha.
Kila mtu anakaribisha Chadema, lakini hakuna kushabikia, hakuna kuwapa hata nafasi za uongozi, hata wasijue vile kamati kuu inafanya kule, wasijue chochote, because these are people who deserted us when we needed them most. Hao ni watu walivunja katiba, walikula hera na posho kwa miaka 5, mtu kama Halima Mdee nini kinyume na katiba, na hizo hela hizo tukiwa na serikali mpya, they must pay this money back. Lazima wazirudishe au wakae jela, waende tunaita civil jail au wae declared bankrupt. Halafu mnakuja kuwashabikia hapa. There is something wrong with us. Tuna matatizo pahali. Kwa hivyo hakuna kushabikia watu nini na nini. Akitaka kujiunga, let her come. Okay, Halima Mdee umejiunga na Chadema, okay, just be an ordinary member huko. Serikali ikibadilika, tutakupeleka mahakamani, tutakuwa na mahakama huru. Tunataka utueleze uliingiaje pale bungeni, ulilipwa mishahara miaka 5 kwa nini, ni ibara gani ilikuruhusu uingie pale, na mbona uchukua mishahara miaka 5 na posho miaka 5, zile komiti zote ulizuia kwa hizo miaka 5 bila kuwa na idhini hata ya chama chako, hukufuata utaratibu wa kisheria. So tusiondolewe kwenye focus. Unaweza kufikiri kuona hawa CCM wana mpango wa mbali sana. Hao ni wanafiki, hao ni wauaji, wanaweza kuwa wana mpango wa mbali sana. So tujichunguze. Tujichunguze. Let's have our conscience very clear. These are traitors. Hawa watu ni wasaliti kabisa. Mbona wanakuja sasa kuingia na sisi? Na kama nirudie tena mara ya mwisho, kama ni hela, Lissu hajalipwa hela. Lissu ni mtu alipelekewa hela na begi na mtoto wa Abdul, na Lissu hakuficha, alimwambia Chief Obeda Odemba ukienda kusikia hiyo mahojiano, alisema Abdul alikuja na begi limejaa pesa. Lissu hakuchukua zile hela, na walikuwa tu wote wawili. Kwa hivyo Lissu angechukua zile hela hakuna mtu angejua. Lakini Lissu alimwambia hapana, rudi na hiyo hela yako, enda uambie mamako anilipe mafao yangu na pesa yangu ya matibabu. Simple. Manake kwa nini Lissu anataka haki yake? Halafu hapa tunakuja tunawashabikia watu. Something is wrong with us. Kuna kitu kiko kibaya na sisi. Anyway, hiyo nitaachia wakubwa wa Chadema huko kamati kuu, mimi siko huko, mimi si mwanachama huko. Kwa hivyo wao watajua, but can they handle this thing with a lot of wisdom? Who know that these are traitors? If, once a traitor, me I always call you a traitor. Kama ulitusaliti ile 2020 wakati hata Magufuli alikuwa anataka kumpiga Lissu risasi, kina Lema wakatoroka nchini, na wao tu wanashangilia, wanafurahia, wanakula posho ya bunge, wanakula mishahara ya bunge, and now here tunakuja kuonyesha meno. No, tuna kitu, there is something wrong with us. Tuna matatizo pahali. Kwa hivyo tujirekebishe na tujue what is our focus. For now focus ni kuikomboa hii taifa. La pili na la mwisho ningetaka kuongea ni hili. Tuendelee na kupanga hii mambo ya maandamano na nini na nini, na niwaambie watu hapa particularly, manake najua ukombozi uko karibu kuja, uhuru tunakuja kuipata. Kwa hivyo professionals particularly, najua hii nchi ikibadilika fursa ni nyingi, kazi zitakuwa ni nyingi na nyingi na nini na nini na nini. Wewe kama uko mtu unaishabikia CCM na sasa ikibadilika, serikali ikibadilika, kuwe na utawala wa huru na haki, unajua tutakuwa tunaangalia tu wewe who are you. Kuna professionals, kuna watu kama auditors, kuna watu kama accountants, kuna watu kama lawyers. Wewe kama uko upande ya CCM na nini na nini, muda wako sasa ujitafakari sana na usimame upande wa haki. Manake huwezi kuja kama ni mtu mwekezaji anakuja pale anataka kudraw contract, achukue wakili ambaye mwanasheria ambaye alikuwa anauga CCM. Mtu anataka kufanyiwa auditing, achukue group of auditors ambao walikuwa wanauga CCM. So ni wakati watu wajitafakari sana na wasimame pande ya haki, ndio tuikomboe hii taifa. Otherwise keep on going, we endelea tu kufanya mambo yako, endelea tu kusimama na CCM kama uko hapa, lakini when things change, mambo ikabadilika, tutakuwa tu tunarudia tu tunarejelea tweet zako, tunaregea kile ulikuwa unafanya, and hakuna mtu mwenye akitimama atakupa kazi. Wewe ni engineer, wewe ni civil engineer, kuna mtu anataka kujenga kiwanda chake na nini na nini, lakini hawezi hata kukupatia hiyo kazi. Wewe ufanye, wewe ni quantity surveyor, hakuna mtu anataka kujenga mradi wake atakupatia umtengenezee bill of quantities umtengenezee, hakuna. Akijua wewe ulikuwa ni mtu wa CCM. So professionals, is your high time now. Hata watu wengine ni wakati wenu sasa kujua kwamba tunakomboa nchi. Kwa hivyo sote tusimame pande ya haki. Hii ni taifa letu zote, na mambo ikiwa nzuri, sote tutaenjoy hii taifa. Asante sana na asante Mike kwa kuliona hilo.
Yeye mwekezaji Maula, unaanza kutuogopesha.
Wewe kae Dada Esther, wewe endelea dada Esther. Naona mimi wananishughulikia kaka Mwaura na kaka Makti bwana kwa kushangilia sauti ya zege.
Kaka, naona mwekezaji Mwaura, mwekezaji Mwaura, ya mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikuimbie mpaka mwimbo, yani tunakanyaga kwenye udongo, hatumtaki Halima Mdee kokote anakotaka aende, si hatumtaki. Yani najua kabisa alivyosema Mwaura na mimi nakandamiza, yani ikipatikana haki kwenye ile nchi, yani mahakamani tutamburuza hata akiwa kwenye Chadema, kwa sababu sasa hivi nyinyi mnawafurahia hawa watu, lakini kumbukeni kwenye maamuzi hawa watu wakishakuwa wengi wana sauti zao walizotoka nazo sehemu walizopewa hela huko waje kuziharibu, watawapoteza hawa viongozi wazuri tuliokuwa nao. Inawezekana wasitoke mbele, lakini huko nyuma wana wafuasi wao hao akina Halima wawazoea watu wao walikuwa wanaishi nao zamani, wanaweza kuwashawishi msikubali, mkiingia msikubali, wakaenda huko wakalikataa jambo zuri ambalo sisi wananchi na viongozi wetu hawa bora tuwapambania wanataka kutuletea kwa sababu ya maiti tunazozipokea sasa hivi ambazo hatuelewi zimeoza, za kuzika, za kusafirisha, hatuelewi. Mimi kusema kweli siko radhi. Mimi sikubali hata na watu kurudi rudi sasa hivi. Hata kama mtu akirudi akae huko huko huko, yani akae nje kabisa, hakuna kumkaribisha, hakuna kumpa kadi. Kama anayo ya kwake aifute vumbi, aipige picha, aseme jamani, mimi bado Chadema naipenda, lakini akae huko walipo. Mimi mwenyewe nilikuwa yani nimefurahi kweli Mwaura alivyokuja, yani kanifurahisha kweli, maneno yangu yote kayamaliza. Alafu hapo mwisho ndo kasema kabisa na watu wenye professional waanze kujiweka sawa. Yani hapo kama mwekezaji namuelewa vizuri sana. Huwezi kushirikiana na watu kama hao ambao sasa hivi wanafanya mambo mabaya afu baadaye uje kutoa hela yako kuwapa wao wafanye kazi. Watakufa na njaa, watabaki na madeni ya serikali, watakufa na serikali yao ya CCM. Sawa sawa kabisa. Mimi nimefurahi sana kusikia maneno ya Mwaura, kusema kweli nimefurahi sana. Yani ameupiga mwingi. Nampa 15 mingine ya kuendelea kuupiga mwingi. Haya, asante sana kaka.
Okay, mnanishughulikia kweli kusema sauti ya zege.
Kaka, tunakushughulikia tena, tutamfikishaje mahakamani na akishakuwa nyuma ya mgongo wetu? Tutamshughulikiaje vipi? Wewe hujui kama nani kuna tunasemaga nini ile? Kuna ile haya, haya wewe una ndugu yako unamtazama usoni unaweza ukamfanyia baya. Eh? Kawa hela yule na maneno na mdomo alikuwa nayo na wenzie huko. Si waende wakaendelea kuchonga mdomo. Mnajuaje huko alipotoka? Hivi hamjui kama CCM wenyewe mnawasahau eh? Hivi mnajua watu wametumwa nini? Hao wametumwa kazi kwa sababu wao wenyewe yani pengine wameshatishiwa kifo kwamba sisi tukiharibikiwa na nyie hamta survive huko mnakoenda, yaani tutawaua, rudini mkaharibu. Kwa nini hamfikiri? Kwa nini hamfikiri vitu kama hivyo? Kwa nini hamfikiri? Yani mnashindwa kuwafikiria hao kama wazee wanaokuja leo tu, mzee yule babu sijui nani alikuwaga tunamtegemea, nimemsahau jina, tulikuwa tunamtegemea miaka yote, kaja kubadilika, tumebaki na mzee mmoja tu sasa hivi Warioba, eh? Kaja kubadilika, tunasema hamwezi kujua hao watu wanatishiwa, wanatishiwa vitu vingi huko nyuma yao, wanatishiwa vimshahara vyao, ving'oe, vigari vyao vya walinzi wanavyopewa, sijui nini, wanatishiwa. Na hawa watu hawajawahi hata kuuza njugu. Ajiuliza leo mimi hapa nikifungia hivyo vya akaunti mimi sina kuwa kama nani yule nani Lowassa vishati vilivyompauka akaamua kurudi CCM na mwenzie nani yule sijui alomfuata Sumaye. Kwa nini tunasahau haraka haraka vitu kama hivyo? Imeshatokea, tumeshapokea watu wamekuja wameharibu, tuna bado tena sasa hivi tunataka kupokea tena watu wengine kama hao. Wakishakuja hao wana watu wao. Kuna watu wanawapenda kina Halima Mdee. Kuna wananchi bado wanawapenda, kuna wananchi, kuna waliofanya nao kazi, colleagues zao wamo humu kwenye chama, wengine wana nafasi. Kwa hiyo kuna vitu hata sisi binadamu unaweza mkakaa tu kwenye mfano kazini kwako, eh? Kuna kikao mnaulizana vipi? Leo kuna tema hii na hii inaenda kuzungumzwa pale. Mnasemaje? Kama vipi wewe tukataeni, tukataeni, mkienda pale watu watano au sita mnakataa. Mnaweza yasibadilishe maamuzi lakini mkatia uzito kwa nini wamekataa? Kwa sababu wenzetu wanapenda kuangalia kwa nini watu wengine wamekataa. Sasa sisi tumeshapambana we, tumefikia hapa pazuri, tunarudisha tena hawa watu. Kweli seriously jamani? Mimi tone tone yangu nimestopisha tangia mwezi wa jana. Nilivyomwona tu Msigwa sijui babu gani yule wa Arusha nikasema no. Hii biashara mimi sifanyi. Mimi naamka asubuhi asubuhi napigwa baridi ya matako kuna kutafuta hela afu ni mlipie na sana nini? Lakini kusema kweli hawa watu hatuwataki. Ndio hivyo. Kitu kingine kuhusu maandamano. Maandamano wewe unataka Chadema wazungumze. Waseme kwamba maandamano tuko pamoja. Hata kama hawajazungumza. Maandamano Chadema wanayotaka na wanaweza wakatoka, hata wakitoka leo kesho maandamano, watu watawasapoti, wananchi wanachama wao wako tayari muda wowote.
Kwa hiyo usitake waseme leo ili kesho ukamsikia msajili akatangaza na anataka kutangaza, kwa sababu hawa watu wameshakalia kutikavu na msajili anatafuta hiyo sababu tu, yani kaka kama sijui kamba sijui ya nini nikwambie, anasubiria avutwe tu ikatike katikati ya sherehe. Yani ni mtu ambaye anatafuta sababu kwa Chadema. Kwa hiyo sisi tuendelee tu kuwa nao, lakini kama Chadema wakitaka hata wakitangaza leo, jamani, kesho wananchi wanaandamana leo tarehe 6, na kesho sisi tunaingia pia uwanjani, tunawasupport wananchi kwa sababu ni sisi wananchi wa Tanzania wote tutakuwa pamoja kama wananchi. Inatosha, hatuhitaji waseme leo waje kusema sijui wiki moja, hatutaki. Tunataka sisi wenyewe wananchi kwanza hili jambo tulivae, tulipange, tuende nalo ili huko mbele tutakapofika hata wao wakija waone sisi tuko tayari, kwa sababu wameshaita maandamano yao mengi yamefeli. Kwa hiyo hata wao hawako sure kama je, hawa watu wanatuelewa kweli, wanatukubali kweli. Lakini sisi tunajua tunachokitaka kama wananchi, tunajua tumeshapitia mazira mengi sasa hivi. Na hii kutishwa sijui ukitekwa unaenda sijui unaenda kufanywa vibaya. Sasa hivi mimi mtu akinipigia simu akisema sijui msiongee, mtatekwa, mtaenda kufia, naambia mimi wakitaka kunifia waniweke tu vizuri, naweza nikawamwaga na miuno ya uzazi. Yaani siogopi kitu sasa hivi, hakuna kuogopa kitu. Sijui hata wataenda kukua, nikifa mimi sio wa kwanza. Kuna watu chungu mzima wameshakufa, kwa hiyo itakuwa wanarudia tu. Yaani hakuna kitu kipya wanachofanya kwa Gen Z, sisi tukaogopa sasa hivi. Yaani umri huu bado tunaogopa eti wataua, watakufia. Si, kwani kufila wao sisi ndio tutakuwa tumeanza kufilwa? Wameanza kufila long time na watu sasa hivi wote tunajua watu wote waliotekwa wakamatwa, kila unamjua kafilwa. Then what? Wameacha kwa wanawake, wameacha kwa wanaume. Yaani hakuna jipya, kwa hiyo tusiogope hivi vitu vya kijingajinga. Mimi kila siku nasema kwenye familia yangu mimi wakiamua kuteka watu, yani kati ya vikao vyao wao wenyewe wanaweza wakajikuta wamepungua, kwa sababu ni lazima wao wenyewe wataenda pia kuzika kwenye msiba wa huyo ndugu yangu au mimi mwenyewe. Kwa hiyo yani ni lazima sisi wananchi wajue kabisa kama tumefika point, tumechoka, tumechoka, tunataka maandamano, tunataka tumtoe Samia. Mambo yanavyokwenda ni pabaya kabisa sasa hivi. Hakuna nafuu. Yaani hakuna nafuu sasa hivi. Hata mtu unasema nitume hela nyumbani nikajenga, unajiuliza unajenga nini? Au mtu anakwambia nisaidie nifanye biashara, wewe unamuuliza unafanya biashara gani? Hela imeshuka kiasi hichi, mimi nitakupa bei gani nikupe wewe ufanye biashara? Utafanya biashara gani sasa hivi? Eh? Hata mtu anakwambia nitumie sijui yani unashindwa kuwasaidia watu. Unaona kama yani hakuna tena nani hope. Hakuna hope kwenye nchi. Nchi kama yani afadhali kama mama mjamzito una hope atajifungua mtoto atatokea. Sisi tuna hope nini kwenye haya maisha tuko nayo? Hakuna. Huku tulipo ugenini, nyumbani tunahesabika kama wageni, na haya mambo ndio yamezidi kuharibu. Hata sisi zamani ulikuwa unarudi, na nilikuwa ili swala nilikuwa kila siku nawaambia ndugu zangu, marafiki zangu wanaoishi Ulaya, nilikuwa nawaambia msifurahi hata siku moja watu wenye hela watakapofanyiwa kitu kibaya, au mtu nani nyumbani, watu watakapokuwa na maisha mabaya, watakapokuwa na uchumi mbovu, kwa sababu itafika point hata wewe ukirudi na hizo 2000 zako 500 tu, kwa kuwa una ngozi yako imetaradadi, watakupigia mahesabu. Na haya maneno yametimilika. Mchina kauliwa kwa milioni 10 tu. Sasa leo hii wewe hapo Ruge utoke huko na 5,000 yako tu, 5,000 tu ya kawaida tu ya kusema utatumia mwezi mmoja, umechukua kimishahara chako umekigeuza, umeenda nacho Bongo. Milioni ngapi hizo? Hajakuwa Wamasai wako mwenyewe sijui Wagogo waweka wakulinde. Kwa hiyo kama walikuwa wanafurahia hivi vitu, wanaona kwamba wacha tu watu wa nyumbani wapigike. No, watu wakipigika, njaa ikizidi, watu wanakuwa na roho mbaya. Kwa hiyo sasa hivi roho mbaya imezidi nyumbani, kwa ndio maana tunaona vitu vidogo tu watu vinawatoa utu. Wanafikia mpaka kuuana, kitu kama kumuua mtu kama yule. Kwa hiyo tupambane sasa hivi, turudishe hali nzuri kwenye taifa letu. Watu bado wapo, watu bado wana nia nzuri, wawekezaji bado wapo, hata kama sio wawekezaji, lakini watu wa kutuletea opportunity nyingine bado wapo duniani, wanataka kuja Tanzania. Lakini kutokana na situation inayoendelea mambo yanakwama, hata hiyo misaada, hata hizo dawa za mbu, hata hizo dawa zetu tunazomeza zinazotunenepesha siku hizi hatufi kama zamani vile ukimwi wa kuwekewa beseni chini ya uvungu. Siku hizi mtu mwenye ukimwi anaanguka tu, pressure sijui nini, sasa sinaenda kufungwa tena nazo eh? Kwa hiyo waandamanaji tuko wengi, kaka Ruge, usiwe na wasiwasi. Chadema.